Wako wasanii wanaotumia kokeni, tunayo orodha yao. Wako wasanii wanaotumia heroin, tunayo orodha yao. Lakini pia wako wasanii wanaotumia bangi na orodha yao tunayo. Kwa hiyo wale wote tunawapa muda wa kujirekebisha. Hii mitambo yetu ikikamilika, tutaanza kudili nao wale, kwa sababu wale ndio wanahamasisha jamii katika matumizi ya dawa za kulevya kwa nyimbo zao, kwa mavazi wanayovaa, sijui yanakuwa na majani ya bangi, lakini pia kwa maneno yao na matendo yao ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba wanatumia dawa za kulevya. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo kabla? Kwa nini sasa hivi hatufanyi hivyo wakati sheria inaturuhusu? Ni kwa sababu tulikuwa hatujakamilisha ujenzi wa maabara yetu. Kwa hiyo maabara ikikamilika, tutaanza kudili na wale wote. Yaani mtu akihamasisha tu matumizi ya dawa za kulevya, tunamkamata, tunaenda kumpima. Tukikuta anatumia dawa za kulevya, tunampeleka mahakamani, sheria inaruhusu. Akishahukumiwa miaka 3 kama hakimu na vipimo vitathibitisha kwamba amekuwa mraibu, basi atapelekewa pia huduma ya dawa ili aweze kuondoka kwenye ule uraibu. Nadhani hilo tutalifanya. Kwa hiyo waandishi wa habari, wahariri, wafikisheni wasanii, tunawapa muda. Maabara ikikamilika tutaanza kudili nao, na BASATA tulishafanya nao kikao kuhusiana na wasanii. Kwa hiyo tuwaombe wasanii, ni kioo cha jamii. Wasanii ndio wanatakiwa wapeleke message nzuri kwa wananchi. Sasa wao matokeo yake baadhi yao wanaanza kutumia dawa za kulevya, lakini wengine wanashawishiwa na wasanii wenzao katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tutoe wito pia kwa wale wananchi wote ambao kwa nafasi yao yoyote ile walionayo wanatumia kuhamasisha dawa za kulevya, tuwaombe waache. Na kuanzia sasa hivi wale wote watakaokuwa wanaendelea kuhamasisha dawa za kulevya, ikiwemo ni kwa mavazi, kwa maneno, kwa kutumia majukwaa yao, pia tutachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwapima ili kuhakikisha kama na wao wanatumia hizo dawa za kulevya wanazohamasisha, na tukikuta wanatumia pia na wao sheria itachukua mkondo. Hii sheria sheria yetu ambayo ni namba 17 na namba 18, lakini tukikuta waraibu sheria namba 31 tutawapa pia tiba. Kwa hiyo tuwaombe na nyie, nadhani kwa sababu mko hapa mtawafikishia huo ujumbe kwamba tutachukua hatua kuanzia sasa hivi kwa wale wote wanaoendelea kuhamasisha, lakini pia wale wote wanaendelea kutumia dawa za kulevya. Hivi sasa kuna jambo lingine ambalo ni debate sana kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Mnaona mpaka watu wengine ambao ni wawakilishi wanasema kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Bangi kwa sasa hivi kwa sheria zetu haiwezi kuruhusiwa pia kulimwa, kutokana na kwamba bado udhibiti wake kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu bangi haujawa mzuri. Kwa sababu niwaambie ninyi waandishi wa